One nje ya kazi zao halisia bolu ipo, ndo kitu ambacho kitawaita kwa nguvu watu kutoka nyumbani walipe kiingilio ambacho kitarudi kwa ajili ya watu wengine, alafu tuangalie hapa ngoma inaenda vipi. Ndio utaratibu. Lakini sasa tena refa naye katoa macho, wenyewe wanaoita timu wanatoa macho.
Asante. Tutakuwa tuna
Haigeuki kuwa charity match, lakini ilikuwa mechi nzuri.
Poleni sana kwa kupoteza mchezo.
Mungu mwema, Mungu mwema.
tuzo mbili
Tarudi tena strong.
Ulimtambia sana Mwijaku, lakini mwisho wa siku
ambayo ni mchezaji bora wa mechi
Mbona kakimbia Unguja kama alikuwa na timu kweli, mbona kakimbia?
goli kwa hajiamini.
pamoja na tuzo ya heshima.
Hawajafanya mazoezi siku tatu. Hawajafanya mazoezi siku tatu. Walikuwa shamba wameenda kuoga dawa. Mechi ya charity mnaoga dawa.
Wameenda kuogelea.
Eh.
Na unaona baada kuna paka moja likatiza pembeni kapata goli la pili ile.
Yule sasa ndo alikuwa kwenye eneo letu, alikuwa anatuzinga vingi. Tukamtimua. Tulivyomtimua yule tukapata goli. Pale tumetoa zindiko. Na wamekaa vibaya ninapotoka saa hizi.
Asante. Tutakwenda Divashas wakiwa na zawadi kwa ajili ya kuanza kukabidhi zawadi hizi ambazo
Refa angeongeza dakika 2 tu. Kwa tayari. Baada hapa timu ya kwanza hii umepoteza, kuna nyingine Morogoro.
Mechi ya Morogoro nishashinda kabla sijacheza.
zitatolewa kwa siku leo pamoja na medali kwa timu zote mbili.
Mechi ya Morogoro nikiwa kama kocha mkuu wa timu Kibwana tarehe 22 pale Jamhuri, tunawakaribisha sana kwa Tanzania.
Hili ni kombe pamoja na medali, kombe pamoja na medali ambazo zimetolewa.
Lakini mimi siwezi kufungwa na mtu wa aina ya Ally Kamwe. Siwezi kufungwa na mtu timu inaitwa timu kazi, timu jobu.
Tafadhali waamuzi, tukae standby.
Sisi tuna timu Kibwana, mabwana wa bwana.
Baba amependeza
Mabwana wakati.
Nishashinda hiyo mechi kabla hata ya kuicheza mimi.
kweli kweli.
Sasa hii ya usemaji imekushinda, ya ukocha utaiweza?
Hiyo sasa, hiyo kocha hiyo kwanza nina koti kubwa nimeshaliandaa na suti. Kocha lazima uwe na mkwala. Umeona kama hii? Hizi wanafugaga wachezaji wakubwa, yani lazima utie kidogo mkwala.
Hii uliamua tu, yani hamna shida yoyote yani.
Yani lazima, hamna tatizo lolote. Lakini sifa ya mchezaji mkubwa ni mibandeji bandeji, yani unaonekana yani yeye kazi zako ngumu, yani lazima uonekane yani. Sasa kocha ili uonekane unajua bolu, unakula moka moja hivi na socks, alafu suruali don't touch me inaitwa. Sawa sawa, iko kwenye suti.
Mambo akina Dabo hapa.
Alafu Morogoro kuna baridi, unaweka na wananiita kwa mchezaji bora.
Mchezaji bora wa mchezo wa leo na
Au nimesikia vibaya?
Mchezaji bora kusema mara mbili.
kipa tuzo ya heshima. Tuzo ya heshima inakwenda kwa golikipa wa timu Samatta ambaye huyu sio mwingine ni Juma K Juma.
Ngoja kwanza. Nilimwambia Kaseja atapata hiyo. Na nilijua ananiita mimi, nilimwambia Kaseja. Yeah.
Shukrani sana.
Juma Kaseja, tafadhali tunaomba upite.
One nje ya kazi zao halisia bolu ipo, ndo kitu ambacho kitawaita kwa nguvu watu kutoka nyumbani walipe kiingilio ambacho kitarudi kwa ajili ya watu wengine, alafu tuangalie hapa ngoma inaenda vipi. Ndio utaratibu. Lakini sasa tena refa naye katoa macho, wenyewe wanaoita timu wanatoa macho.
Asante. Tutakuwa tuna
Haigeuki kuwa charity match, lakini ilikuwa mechi nzuri.
Poleni sana kwa kupoteza mchezo.
Mungu mwema, Mungu mwema.
tuzo mbili
Tarudi tena strong.
Ulimtambia sana Mwijaku, lakini mwisho wa siku
ambayo ni mchezaji bora wa mechi
Mbona kakimbia Unguja kama alikuwa na timu kweli, mbona kakimbia?
goli kwa hajiamini.
pamoja na tuzo ya heshima.
Hawajafanya mazoezi siku tatu. Hawajafanya mazoezi siku tatu. Walikuwa shamba wameenda kuoga dawa. Mechi ya charity mnaoga dawa.
Wameenda kuogelea.
Eh.
Na unaona baada kuna paka moja likatiza pembeni kapata goli la pili ile.
Yule sasa ndo alikuwa kwenye eneo letu, alikuwa anatuzinga vingi. Tukamtimua. Tulivyomtimua yule tukapata goli. Pale tumetoa zindiko.
Asante.
Na wamekaa vibaya ninapotoka saa hizi.
Tutakwenda Divashas wakiwa na zawadi kwa ajili ya kuanza kukabidhi zawadi hizi ambazo
Refa angeongeza dakika 2 tu. Kwa tayari. Baada hapa timu ya kwanza hii umepoteza, kuna nyingine Morogoro.
Mechi ya Morogoro nishashinda kabla sijacheza.
zitatolewa kwa siku leo pamoja na medali kwa timu zote mbili.
Mechi ya Morogoro nikiwa kama kocha mkuu wa timu Kibwana tarehe 22 pale Jamhuri, tunawakaribisha sana kwa Tanzania.
Hili ni kombe pamoja na medali, kombe pamoja na medali ambazo zimetolewa.
Lakini mimi siwezi kufungwa na mtu wa aina ya Ally Kamwe. Siwezi kufungwa na mtu timu inaitwa timu kazi, timu jobu.
Tafadhali waamuzi, tukae standby.
Sisi tuna timu Kibwana, mabwana wa bwana.
Baba amependeza
Mabwana wakati.
Nishashinda hiyo mechi kabla hata ya kuicheza mimi.
kweli kweli.
Sasa hii ya usemaji imekushinda, ya ukocha utaiweza?
Hiyo sasa, hiyo kocha hiyo kwanza nina koti kubwa nimeshaliandaa na suti. Kocha lazima uwe na mkwala. Umeona kama hii? Hizi wanafugaga wachezaji wakubwa, yani lazima utie kidogo mkwala.
Hii uliamua tu, yani hamna shida yoyote yani.
Yani lazima, hamna tatizo lolote. Lakini sifa ya mchezaji mkubwa ni mibandeji bandeji, yani unaonekana yani yeye kazi zako ngumu, yani lazima uonekane yani. Sasa kocha ili uonekane unajua bolu, unakula moka moja hivi na socks, alafu suruali don't touch me inaitwa. Sawa sawa, iko kwenye suti.
Mambo akina Dabo hapa.
Alafu Morogoro kuna baridi, unaweka na wananiita kwa mchezaji bora.
Mchezaji bora wa mchezo wa leo na
Au nimesikia vibaya?
Mchezaji bora kusema mara mbili.
kipa tuzo ya heshima. Tuzo ya heshima inakwenda kwa golikipa wa timu Samatta ambaye huyu sio mwingine ni Juma K Juma.
Ngoja kwanza. Nilimwambia Kaseja atapata hiyo. Na nilijua ananiita mimi, nilimwambia Kaseja. Yeah.
Shukrani sana.
Juma Kaseja, tafadhali tunaomba upite.